MAGUFULI hajui siasa. Mtazamaji, karibu sana kwa mara nyingine, ikiwa leo ni siku ya Jumatano tarehe ya pili ya mwezi wa 12 mwaka 2020. Mimi naitwa Deogratias Festo Diof. Basi hapa moja kwa moja nitakwenda kumkaribisha mwalimu hapo, atajitambulisha na baada ya hapo tutaendelea na kile ambacho basi kinafuata. Mwalimu, karibu sana.
Naam, asante sana.
Habari za wakati huu?
Ni njema kabisa.
Ni siku nyingine sasa tunakuwa na wakati mzuri sana wa kuielezea mambo mbalimbali yakiwa ni pamoja na ya kizalendo, lakini pia ya ukuu wa Mwafrika.
Yes. Mhm. Mm. Yes. Mm. Yes.
Ndiyo.
Yes.
Basi mtazamaji sasa angetamani kufahamu ni mwalimu wa nini hasa mwalimu?
Mm. Mm. Yeah. Mimi ni mwalimu wa neno la Mungu.
Ndiyo.
Na kwa majina yangu naitwa Isaya Benson Mwakilembe. Ehe.
Sawa sawa.
Yeah.
Mwalimu, wakati
Yes. Mm.
tunaendelea sasa,
Mhm.
MAGUFULI hajui siasa.
Mm. Mhm. Mhm.
Mwalimu, hii mtazamaji angependa kufahamu hajui siasa kivipi, ili hali amekuwa rais kupitia chama cha siasa.
Yeah. Na eh, yeah. Yes. Okay, sawa sawa.
Karibu sana mwalimu.
Amekuwa rais kupitia nini?
Chama cha siasa.
Chama cha siasa. Naposema MAGUFULI hajui siasa, sio kwamba MAGUFULI labda sio mwanasiasa. Naposema MAGUFULI hajui siasa kwa sababu Bwana Diouf, wanasiasa ni watu waongo, haujawahi kuona mwanasiasa. Kuna mtu mmoja alisema mwanasiasa akikwambia ni mchana, wewe usimwamini, toka mwenyewe nenda ukaangalie kweli jua liko. Umeona kwa nini? Kwa sababu wanasiasa wamekuwa ni watu waongo balaa. Ehe. Kwa tunaposema MAGUFULI hajui siasa, yaani siasa, MAGUFULI kimsingi sio mwanasiasa. MAGUFULI siku zote hapa sisi tunamuita mfalme. Umeona? Yaani hatumuiti mwanasiasa kwa sababu MAGUFULI alichokiahidi anakitekeleza. Leo hii unaangalia, unaona aliahidi kwenye kampeni tu juzi juzi tu hapa, aliahidi ajira kwa nani? Kwa vijana. Haya, ajira ngapi zimetoka za walimu?
Nyingi sana,
8,000 sasa tayari zimeshatoka, na aliahidi ajira 13,000 na alisema hizi zingine mwakani mwaka 2021 mwanzoni kabisa ataajiri tena watu wengine.
13. Anatekeleza.
Anatekeleza yani kile alichofanyaje, alichokiahidi, lakini sio mwanasiasa. Angekuwa ni mwanasiasa tu hivi hivi wa kawaida kawaida, ndugu yangu hapo mngeisoma namba. Kwa leo hii tunapoongelea Bwana Diouf ukuu wa Mwafrika, tunapoongelea historia ya kiongozi wetu na rais wetu hapa, manake jambo hili ni jambo la msingi sana ambalo huyu mtazamaji wetu atakiwa alijue. Kwa nini? Kwa sababu historia ya mtu mweusi itaandikwa na mtu mweusi yeye mwenyewe. Umeona? Hauwezi ukaandikiwa na wazungu. Kuna mithali moja ya Wazimbabwe inasema ni mpaka pale utakapomwambia simba aandike stori, basi hiyo stori yote itakuwa inautukuza uwindaji tu. Umeona? Yaani itakuwa inautukuza uwindaji tu. Kwa leo hii tunaposema kwamba MAGUFULI hajui siasa. Kwa nini? Kwa sababu Waingereza wanasema kwamba ukiamua kuwa mwanasiasa, siku hiyo ndo uagane na ukweli, uambie ukweli kwa heri. Lakini ni tofauti na MAGUFULI. MAGUFULI sio mwanasiasa ila ni mfalme. MAGUFULI sio kiongozi ila ni baba. Pana tofauti kati ya kiongozi na baba. Sijui kama unanielewa vizuri. Tofauti yake iko hivi: kiongozi anatimiliza wajibu, baba anatimiliza majukumu. Kuna hizi tofauti hapa, nataka huyu mtazamaji wetu aweze kutuelewa vizuri. Kuna hizi tofauti hapa. Kiongozi anatekeleza wajibu, wakati baba anatimiliza majukumu aliyonayo. Nikiongea hivi mwingine wasikia kwenye comment, endelea bwana kumsifia bwana, na wewe unaweza ukawa nini ukateuliwa ukawa mkuu wa wilaya. Niko hapa mimi kutafuta ukuu wa wilaya au tuko kuangalia ukuu wa Muafrika? Ni kwa nini? Ni kwa sababu historia tumekuwa tukiandikiwa. Hiyo ndio shida kubwa ambayo mpaka leo ukiongea mtu anaweza akakupinga kwamba we naona unatafuta sifa.
Sifa gani inayoitafuta? Lakini mimi ninachokitaka ni tuamke watu weusi, tuweze kumsapoti mfalme huyu kwa maono aliyonayo. Nilikuwa naangalia habari juzi juzi hapa kwamba ATCL watapokea ndege nyingine mwezi wa 12. Bombardier inaitwa Bombardier Dash Q400 nafikiri. Watapokea mwezi wa 12. Lakini hapo hapo watapokea pia Airbus 2. Unaona yale aliyokuwa ameyaahidi amekuja kuyatekeleza.
Aliyekuwa anayazungumza wakati wa kampeni, hata kabla ya kampeni zilikuwa zimeshazungumzwa kwamba zitafika hizo ndege.
Yes. Ndio. Umeona? Sasa swali, Mungu atupe nini tena Tanzania? Ni kitu gani tena tunachokihitaji? Ndio maana nikasema Magufuli hajui siasa, kwa sababu wanasiasa ni waongo, bwana Diouf, haujawahi kujua. Lakini Magufuli sio mwanasiasa, Magufuli sio rais, Magufuli ni mfalme. Sijui kama unanielewa vizuri.
Sawa sawa.
Una swali gani bwana?
Sawa sawa. Sawa sawa. Mtazamaji, tunazidi kusonga mbele. Kumbuka kwamba hapa kinachozungumzwa ama ambacho mwalimu anakizungumza hapa ni kwamba Magufuli hajui siasa. Mtu anaweza akajiuliza ni kwa nini unasema hajui siasa ili hali ametumia chama cha siasa kupata ama kushika dola katika nafasi ya uraisi. Mwalimu, labda nije sasa kwako tuweze kuelezea jambo moja kwamba inakuwaje sasa baadhi ya watu sasa hawaelewi ni kwa nini ama hawawezi kutofautisha kati ya kiongozi na mwanasiasa, na watu wanaweza kajaji kwamba imekuwaje muite ama useme hajui siasa ili hali amepitia chama cha siasa.
Naam.
Nini hasa ambacho huwa watazamaji wanakwamaga kwamba ni kwa nini ama wape hawajui siasa na kiongozi? Ndio.
Tatizo liko hivi. Kwa na siku moja niko nafanya editing ya makala za kuposti kwenye hii IBM channel. Alafu akaja bwana mmoja akanikuta akawa anauliza hii channel inahusiana na nini? Haraka haraka kijana mwingine hapa akajibu akasema hii ni channel ya kuwachukia wazungu. Unaweza ukaona kitu cha namna hiyo. Hii ni channel ya kufanyaje? Ya kuwachukia wazungu. Ambia unawachukiaje wazungu? Waafrika tukielezea ukweli wetu, yani namna tulivyo na namna mateso tuliyoyapitia, mnatuambia tunawachukia wazungu. Anasema hata kama bwana, hata kama wazungu ni wabaya lakini sio wabaya hivyo bwana. Wewe una nini unazidisha bwana. Wewe kila kitu tu kuwasema wazungu vibaya. Nikamuuliza ndugu yangu, wewe una ndugu zako ambao ni wazungu? Unaona? Na tunapoongelea wazungu bwana Diouf, hatuongelei wote. Tunaongelea kundi fulani la wahuni ambao wahuni hawa wamekaa chini wakapindua mambo, wakabadilisha mambo, kwa sababu kuna wazungu ambao huwa wanachukia tabia za wazungu wenzao, wanachowafanyia watu weusi. Umeelewa? Kwa hiyo ndivyo hivyo. Sasa hicho ndicho ambacho nitaka kukuambia kwamba ni akili za watu zimepumbazwa vibaya mno. Kuna mtu unamuuliza hata hajui hata takwimu, anakuambia tu Magufuli ni mtu mbaya, Magufuli ni muuaji. Unamuuliza ameua ndugu zenu wangapi? Hajui. Okay, unamuuliza okay, ubaya wake ni nini? Hana takwimu, hajafanya utafiti wowote. Wanasema no research, you have no right to speak. Kwa hiyo ndivyo tatizo la Watanzania wengi ni fuata mkumbo, ndio shida yake. Mfano nilikuwa naangalia leo hii bwana Diouf, angalia, jaribu wewe mwenyewe kufikiria jambo la namna hii. Huu mradi wa Selous Stiegler's Gorge ambapo dunia ilikuwa inasema mnaharibu mazingira, wakati ule mradi umechukua 2.8% wa umeme ule 2.8% ya eneo lote la Tanzania, na Tanzania imetenga maeneo 32.5% kwa ajili ya uhifadhi wa misitu na wanyamapori, asilimia 32 point ngapi? Point 5. Lakini leo hii 2.8% unaambiwa unaharibu mazingira.
Alafu hifadhi ya Selous ina ukubwa wa kilomita za mraba 50,000.
Unaona? Na ule mradi pale kwenye hiyo nini, hiyo hifadhi ya Selous hiyo, ukiichukua nchi ya Ubelgiji uiweke pale, inaingia hapo ndani na sehemu inabaki.
Na sehemu inabaki.
Lakini leo unaambiwa mnaharibu nini? Mnaharibu mazingira. Okay.
Njoo leo hii umeme wa jenereta tunanunua unit shilingi ngapi?
Juzi kati nilikuwa nikifuatilia ama kuna taarifa fulani nilipata katika kupitia TBC TBC 1, akasema kwamba umeme wa mafuta huwa ni uniti moja ni shilingi 400.
Yeah. Yeah.
Uniti hii moja walikuwa wanaorodhesha bei ya umeme katika nyanja tofauti tofauti, umeme wa maji, umeme wa jenereta, umeme wa upepo.
Moja.
Lakini sasa umeme wa jenereta ambao unatumia mafuta ulikuwa ni uniti moja ni shilingi 400 mpaka sasa.
400.
Sasa wakasema endapo umeme ama siku umeme ule utakapokamilika, uniti moja itakuwa ni shilingi 36. Nilikuwa nafuatilia nikabaki mwenyewe nashangaa. Hivyo ibidi nishangae afu nikaanza kupiga mahesabu yangu sasa. Kwa mfano kama ukinunua kwa shilingi 5000, kama afu uniti moja shilingi 36, itakuwa ni uniti ngapi hapo?
36. Yes. Ni nyingi za kutosha. Lakini sasa wasipowazuia ninyi, wasipowaambia mazingira, wao majenereta yao watamuuzia nani?
Ndio.
Umeona? Kwa hicho sasa ndio kitu ambacho nakuta kuna wanasiasa ambao sio wanasiasa wa kweli, wanasiasa vibaraka, ndio hao wanaokuja sasa kuanza kukuambia Magufuli hapa amekosea, hapa amefanya vibaya, hapa hivi na hivi na hivi. Okay, ulikuwa unasikia walivyokuwa wanasema kwamba Magufuli ni dikteta na wawekezaji hawataweza kuja kuwekeza. Juzi juzi hapa tumepata wawekezaji wangapi? Karibia 19 wamekuja wataka kuwekeza Tanzania. Kwa hizi ni propaganda za wanasiasa. Kwa wale watu wanaopinga au ambao wanashindwa kutofautisha kwamba Magufuli ni mfalme sio rais, Magufuli ni baba sio kiongozi. Yaani wanaoshindwa kutofautisha ni kwa sababu ya mindset ya wanasiasa ambazo wamekuwa wakiwaambia hawa watu. Yes.
Sawa sawa. Mtazamaji, Magufuli hajui siasa. Tukiwa tunaelekea sasa tamati, na mengi sana umepata kuyafahamu na umepata kujifunza mengi zaidi kile ambacho basi kilikuwa kinazungumziwa kwamba Magufuli hajui siasa, lakini mwalimu amependa amefafanua zaidi na zaidi. Basi mwalimu, wakati tunafikia tamati sasa ama kutamatisha sehemu hii la kumalizia sasa kwa watazamaji ambao wanakutazama kwa wakati huu wenye asili ya Mwafrika.
Naam. Yeah.
Karibu.
Ni kwamba historia ya mtu mweusi itaandikwa na mtu mweusi mwenyewe. Kama jinsi ambavyo nakumbuka Patrice Emery Lumumba wakati anauawa na Wakongomani ambao walikuwa wameungana na Wabelgiji kipindi mwaka 1960, alisema kwamba itafika mahali ambapo Afrika itaandika historia yake yenyewe, historia ya utu na heshima, historia ambayo itakuwa haijaandikwa Washington DC, historia ambayo itakuwa haijaandikwa mataifa ya nje au Umoja wa Mataifa. Kwa itaandika historia yake yenyewe. Kwa huu ndio wakati, huu ndio tunaishi kwenye ule wakati ambao ule unabii wa Patrice Emery Lumumba alipotabiri. Alikuwa waziri wa kwanza wa nchi ya Kongo ilipopata uhuru, lakini kwa sababu ya uzalendo wake wakamuua. Na Wabelgiji walimuua. Kwa hiyo hapa ndipo tupo sasa, tunaandika historia ya mtu mweusi, kwa sababu hivi Magufuli anavyofanya ndio asili haswa ya mtu mweusi. Ni akili zetu zilikuwa zimepumbazwa. Ndio maana ukiangalia leo Misri ya leo hii, zamani ilikuwa inaitwa Kemet, ukijaribu kuangalia unaona yale mapiramidi, unaona teknolojia yote ilikuwa iko pale. Unaona? Leo ukiangalia Marekani kuna ule mnara mrefu ule wanaita si mnara wa uhuru, sijui nini nini sijui wanaita mnara wa uhuru, lakini hivyo hivyo kwamba kila mmoja ana uhuru wa kujielezea. Ule mnara upo Misri, ulijengwa miaka 7,000 nyuma iliyopita. Huyo ndio mtu mweusi. Mambo anayoyafanya Magufuli ni mambo yanayoelezea sasa ukuu wa Mwafrika. Usitegemee historia yetu itaandikwa kwenye, itachapishwa kwenye magazeti ya wazungu, sio kweli. Hicho kitu huwezi ukakipata. Leo hii angalia vyombo vyote vya habari vya kimagharibi, angalia kama kuna chombo chochote kinachosifia utendaji kazi wa Magufuli. Chombo gani? Zaidi sana wakwambia anaminya demokrasia, zaidi sana watakwambia Magufuli dikteta, zaidi sana watakwambia hivi na hivi na hivi. Sasa nafikiri unaelewa vizuri. Kwa hiyo iko namna hiyo kwamba mimi nipende tu kuambia ndugu zetu wa Tanzania, tumsapoti mfalme kwa maono aliyo nayo, ndipo ataweza moyoni mwake kuachilia vyote alivyo navyo kwa ajili yetu.
Sawa sawa.
Yes.
Naam.
Mtazamaji, sasa tunafikia tamati na mengi sana umepata kujifunza japo kwa kifupi tu. Yako mengi sana ambayo yatakuwa yakikujia kupitia akaunti hii ya IBM, ikiwa ni pamoja na ya kizalendo, mambo ya Kiafrika, yani ukuu wa Mwafrika na mambo mengine kadha wa kadha. Mimi naitwa Deogratias Efeso Diof. Instagram nanipata kama Deofeso TZ. Nilikuwa na mwalimu wa neno la Mungu, Mwalimu Isaya Benson. Sisi tukuage sasa, tukutakia wakati mwema na siku njema.